Tano, tumia alama ya reli ya mduara NTV kwenye chumba cha ishara na muona mwenzangu David Agondoa. Twende kazi. Viongozi wa upinzani wameapa kuwa katu hawatokubali azma zao za kibinafsi kuwa marais wa Kenya kuwatenganisha kutoka kwa lengo lao la pamoja la kumng'atua Rais William Ruto mamlakani. Wakizungumza hapa jijini Nairobi katika hafla ya uzinduzi wa chama cha People's Liberation Party PLP kutoka kwa kile kilichokuwa chama cha NARC Kenya, wamesema kwamba Kenya inahitaji ukombozi kutoka kwa utawala wa Ruto. Anaarifu Ibrahim Karanja aliyekuwa katika hafla hiyo.
Chama cha Martha Karua kwa jina jipya la People's Liberation Party kimezinduliwa rasmi. Katika safu ya wanasiasa wanaomezea mate urais wa Kenya, wito ulikuwa wazi kwamba Rais William Ruto sharti aondolewe kwa tuhuma za usimamizi mbaya wa taifa.
As citizens of Kenya, we must unite and thwart his graduation into a dictator. We must say that there will be no graduation of a dictator in Kenya.
Si tuko na dawa yake, tunamjua. Don't worry, don't worry. Siku tutaingia kwa juu ya gari vile ameingia pale mwisho, we'll dismantle him. Tutamuanika vizuri, watu wakimwona wanawambia wewe, hatutaki uongo.
Jina la kwanza alikubali Zakayo. Gen Z walikata mti, Zakayo akashuka, akakubali hilo jina alipokuwa Kisii. Akakubali jina la pili Kasongo, even sang, danced to the tune ya hiyo Kasongo. Jina la tatu sasa akubali kwamba yeye sasa ni Kaongo.
Viongozi hao wameapa kuwa na umoja zaidi ya azma zao za kibinafsi.
I may have said I don't want to be deputy. That doesn't mean I cannot support another candidate. I don't have to be in that ticket. But I will put my commitment 100% if I am not the candidate to deliver victory to Kenyans.
If I'm honored to be that flag bearer, I will not let you down. But if I'm not honored to take that position, and the first amongst equals amongst us takes that position as our flag bearer, mimi Eugene Wamalwa nitakuwa wa kwanza kumuunga mkono kwa dhati tutoe Kasongo.
Mimi nina azma ya kuwa rais wa Kenya. But that is the will of God. It is God that gives leadership. It is not me to give it to myself. If you become our president ahead of me, ile kitu peke yake naomba ni kiti ya anti-corruption. Mimi, and I want to work for free.
Is going to be bigger than 2002. It will be. Because Kenyans have every reason to rise up and say no to misrule, to injustice of the type we have never seen before.
PLP!
Wabunge waliokuwepo pia wakitangaza umoja wao, wametaka viongozi hao kusalia na kuungana.
Kwa sababu ya hiyo kazi mbaya William Ruto ametufanyia, hata na sisi tunataka kumlipa hivyo hivyo. Sasa barabara yake na safari yake 2027, barabara ianze State House, iende Westland, ifike Naivasha, iende Nakuru, iteremke Salgaa, iende mpaka Eldoret, imalizikie Sugoi. Aende asiende?
People's Liberation Party, we are not just rebranding to have a new look. We are also renewing our commitment to the people of Kenya, our commitment to place your needs first, to fight, to unite and liberate Kenya, to stand with other leaders in order to accomplish this.
Uzinduzi huu kwa mara nyingine umewarejesha pamoja viongozi hao wa upinzani baada ya Januari 18 katika chama cha DAPK, ishara ya muungano wa kisiasa unaojongea kwa mbali. Ahadi ya viongozi wakuu wa upinzani kuweka kando matarajio ya kibinafsi kwa lengo moja, kuungana dhidi ya Rais William Ruto, inaonyesha kiapo cha kujitolea, ushuhuda wa uzito wa madhumuni ya pamoja zaidi ya hamu ya mtu binafsi. PLP inapofunua nembo yake ya waridi ya zambarau inaashiria mapambazuko mapya katika siasa za Kenya, ambapo umoja ndio njia pekee ya ukombozi wa mwisho.
Ibrahim Karanja, NTV, Nairobi.